Pamoja na kuwa watu wanalizoea, lakini bado linajirudi kwa namna hii, kwa namna hii. Na swali lenyewe tunaulizwa kwamba mimi saumu za mwanzo imenitokea nikasahau, nikanywa maji au nikala. Sasa hukumu yangu ni nini saumu hii? Ndio siku hiyo nimeishafungua moja kwa moja nisiendelee na saumu au nitafanyaje? Au nitafunga tu alafu nitakuja kulipa baadaye sababu nimeisha kula? Aha, pale nitakapokumbuka kwamba nipo katika swaumu nifanyeje? Haya yote ni maswali yanajirudi katika swali hili. Je, na mimi nitakuwa katika orodha ya watu ambao watalipa siku ile na kutoa kafara? Swali moja, lakini lina mzunguko mkubwa ndani yake. Sasa nilikuwa naomba kwamba ulijibu kiupekee itakuwa haitoshi, lakini ni vizuri tulilete hapa kwenye darsa ili wengi wetu inawezekana na wao wanatatizika hivyo hivyo, na wao tupate kufaidi kwa pamoja. Kwa hivyo, Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swali hili tumepitia kwa mashekhe zetu walivyonukuu kutoka kwa mashekhe zao, kutoka kwa maimamu zetu, kutoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwake mwenyewe mtukufu wa daraja. Alisema nini mtukufu wa daraja kuhusu jambo hili? Mwenyewe kalizungumza katika hadithi ambayo ni kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Hadithi hii kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu inasema, na hapa na nukuu katika kitabu hiki Taisirul Allami Sharhi ya Umdatul Ahkami. Kitabu hiki ndio na nukuu na shekhe zetu walivyokieleza, walivyoeleza swali hili, mjaladi wake wa kwanza ni ya 179, inatuambia an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo Abi Huraira ni katika maswahaba wakubwa sana. Alisilimu akaishi muda mchache na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takriban miaka 3, lakini alihifadhi hadithi nyingi sana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Akawa amehifadhi hadithi nyingi sana Sayyidina Abi Huraira. Na kuitwa Abi Huraira ni sababu alikuwa anapenda paka. Nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam palikuwa na paka. Sasa kila Mtume akimwagiza kwenda kule nyumbani kwa jambo fulani, basi yeye atajikuta anaanza kucheza na yule paka, anacheza naye, anafurahi naye, mpaka Mtume akasema, wewe unaitwa Abu Huraira, baba wa paka. Sijui naeleweka ndugu zangu Waislamu. Lakini jina lake la asli ni Abdurrahman bin Sakhar. Abdurrahman bin Sakhar, hili ndio jina lake. Hili la Abu Huraira ni jina la, tutasema sijui ni kunia, sijui ni kitu kama hicho. Kwa hivyo limekuwa limekuzwa lile jina sababu lilitokana na mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu Abu Huraira ndo anasema yeye, anasema ya kwamba alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, man nasiya, yeyote atakayesahau, wa huwa saimun, hali ya kuwa anafunga, faakala au shariba, halafu akala au akanywa. Mtukufu wa daraja anasema faliyutim saumahu, atimize au akamilishe saumu yake. Waislamu tupo jamani? Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisahau hali ya kuwa unafunga, ikatokea ukala au ukanywa kwa kule kusahau, ukikumbuka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kamilisha saumu yako. Hata ilikuwa imeshakuwa saa 11, sijui naeleweka. Usiseme sasa ndio nimeishafungua bana. Hapana. Ukijikuta ulisahau umekula au umekunywa, basi muda ule ule sitisha. Ukikumbuka tu sitisha, usiendelee kula. Lakini ulichokula, Mtume anasema fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, kwa hakika si vinginevyo aliyemlisha ni Mwenyezi Mungu na kumlisha. Ulichokula na kunywa, Allah ndio kilitokana na kupenda kwake yeye ule au unywe, vinginevyo usingesahau. Jambo la kusahau halipo katika utashi wa mwanadamu, ni utashi wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukisahau ukaja kula au kunywa, wewe mafundisho ya mtukufu wa daraja yanakuelekeza ya kwamba timiza saumu yako, kwa maana ukikumbuka acha kula. Kama kilikuwa bado mdomoni hujameza, tema, sukutua mdomo, endelea na saumu yako. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna kuhitilafiana kwa wanazuoni kuhusu maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua leo kama tuko na madhhab, mashiko yote ya madhhabu ya maimamu zetu ni kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Qur'ani na Sunna. Sasa inawezekana Huyu aliyapata na mwingine hakuyapata. Ima yakaja kuzungumzwa siku nyingine kwa njia nyingine, huyu aliyeyapata mwanzo hakuwepo, akaja kuyapata mtu mwingine. Sasa pakawa mzunguko wa kiilmu fiqhi, kila imamu ana mashiko yake kupitia Qur'ani na Sunna vile ilivyotafsiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio unakuta kunakuwa zile tofauti tofauti ndogo ndogo ambazo si katika msingi wa dini, bali ni kwenye matawi. Kule ndio waimamu tunatofautiana kidogo, ndio unakuta Imam Shafi anaogelea hivi, Imam Malik anakuja hivi, Ahmad bin Hanbal anakuja hivi, Abu Hanifa anakuja hivi, katika lile lile jambo hili moja, na kila yule ana hoja. Na ndio maana unakuta tofauti za wanawazuoni ni hoja. Usimbezi yoyote kwamba huyu hajui. Wewe unaweza ukashika kutokana na imamu yule ambaye unamfuata aghlab katika akida yako. Sijui naeleweka ndugu zangu Waislamu. Sababu ni vizuri usiseme kwamba mimi sina madhahabu bwana. Wewe una madhahabu, ndio madhahabu yako ile. Sijui naeleweka ndugu zangu Waislamu. Ukisema huna madhahabu, ndio madhahabu yako, sababu huwezi ukafanya hii dini bila kuwa na unafuata imamu fulani aliyepokea, ndio wewe unafuata kile unachokifanya katika dini. Ni lazima, hauwezi ukaleta kivyako, sababu hukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hukusikia kwake moja kwa moja, hukupokea moja kwa moja kwake. Kama hukupokea, hukumuona, hukusikia, basi ujue huku chini utakuwa na imamu, na huko kwenye imamu ndio unakuta madhahabu yangu ni ya imamu fulani. Sisi ni Mashafi, sisi ni Mahambali, sisi ni Maliki, sisi ni Hanafi. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa mnakubaliana, mnakuwa na msimamo fulani kupitia. Sasa utakuta aghlabu maeneo yetu haya, aghlabu madhahabu ya Imam Shafi ndio yalitangulia kuja, sijui inaeleweka. Ndio utakuta wengi ni Mashafi, wachache utakuta ni Mahanafi. Kama hivi utakuta Hanafi hapa msikiti huu na msikiti wa pale mjini Sunni Hanafi. Hizi zote ni taratibu, lakini ikhtilafi zile zinakuwa ni ndogo ndogo na zisiwe sababu ya sisi kugombana. Sijui inaeleweka ndugu zangu. Maimamu wetu wote msimamo wao ni umoja. Eti sababu ya kunuti tuje tugombane, tutukanane, hawa wanasoma kunuti alfajiri, wengine hawasomi, tukaja kugombana. Ukikuta sehemu ya Shafi wanafanya kunuti, ingia swali, fanya na wewe ibada, sababu ile kunuti haijabatilisha swala ukiifanya au kutoifanya. Sijui naeleweka ndugu zangu Waislamu. Haya ni mambo ya msingi ambayo tunatakiwa kuyafanya, lakini kwa Imam Shafi ukiifanya ni suna ya mkazo ambayo ina malengo yake kule kuifanya kila alfajiri, kwa mujibu ana kigezo alichochukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema mazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqnutu hatta tawafahu Allah, hakuacha Mtume kusoma kunuti mpaka vile aliondoka dunia. Wako na hadithi hiyo, na wengine wanasema alisoma kwa muda fulani mpaka akaacha. Hizi hoja zote zipo, unapozikuta basi wewe unaangalia kipi ambacho unaona